Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilinga mbilinga za kimichezo. Mbele yako ni shabiki maarufu mwenye umaarufu wake wa Simba Sport Club, ari maarufu mchungaji ambaye amekuwa anafanya vitu vingi sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Na leo Simba ana kibarua dhidi ya Berkane Morocco, mchezo ambao unaenda kupigwa saa 4 kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Na niko na mchungaji leo hapa kuzungumzia huu mchezo. Mchungaji, kwema?
Mungu ni mwema sana.
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia tena anasaidia.
Maombi ya kuwavaa Berkane yalikuwa ni ya aina gani?
Tunamshukuru Mungu kwanza. Mungu katuvusha kuanzia makundi mpaka tumefika hapa. Nikumshukuru Mungu sana. Kwa hiyo leo tunachoomba kwa Mungu tupate matokeo rafiki ambayo atatusababisha sisi mechi ya mkondo wa pili tuweze kuchukua ubingwa. Leo tunachoomba ni kupata matokeo rafiki.
Leo nataka matokeo rafiki tu mchungaji.
Rafiki ya. Haya matokeo rafiki ambayo tunaomba sisi, hayo ndio yanaweza kutupa ubingwa. Matokeo rafiki ni vipi? Kuanza kupata goli moja, labda tufunge goli moja, sisi tuwafunge goli moja, 1-1, 2-2, ndio vitu ambavyo tunaenda tumeomba Mungu vitokee siku ya leo. Kwa wakati ya hivyo Mungu atusaidie ili mkondo wa pili tunakuja kumaliza game Dar es Salaam.
Ila Berkane ni wagumu sana mchungaji, au wahofii Berkane kwa rekodi zao na ubora wao wa michuano hii ya CAF Confederation?
Haina timu uweze kukutana nazo, ndio maana nasema ni bora. Simba ni bora zaidi. Hata kilenki Simba ni bora kuliko wao. Kilenki sisi ni wanne kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo ni timu kubwa inaenda kukutana nayo. Mbaya zaidi ni kwamba sisi tunapochezaga away ni tofauti wa mwaka huu. Mechi ambazo tumecheza away ambazo tumefungwa goli nyingi ni goli mbili.
Mechi za away
Ya, ndio mechi moja ambayo tulifungwa goli mbili nyingi zaidi. Na bahati mbaya tumekuja Dar es Salaam tumepindua. Kwa hiyo pamoja yote juu ya yote, wala hawana uwezo kutufunga kuanzia goli mbili. Hawana uwezo huo.
hawana uwezo Berkane.
Uwezo huo hawana. Wanakutana na timu ambayo ni giant mkubwa. Wale wametufunga sana goli moja. Kwa hiyo mechi ya leo tutaforce sare, kama tutafunga goli moja au tupate kupata 2-2, 1-1, and then au tusifungane kabisa. Simba kupata matokeo. Kwa hiyo ile kasi yao wanayoitumia wasifikiri ile kasi wataitumia leo. Mbinu zao wanazozitumia zile wasifikiri kwamba ile mbinu watazitumia leo. Na Simba vile vile anaweza akapata ushindi pale pale, akapata ushindi na Simba tukaja tukamaliza game Dar es Salaam.
Pale pale.
Yeah.
Mchungaji, kutokana na kile ambacho kinachoendelea hivi sasa kwenye kikosi cha Berkane, kuna baadhi ya nyota watu wanawaimba sana. Nyota wa Berkane wanaonekana wako kwenye top performance. Pengine leo itakuwa ni kipimo kingine kwa Simba Sport Club kushikilia bomba. Kama isipoweza kuscore basi isiruhusu kufungwa. Ni kipimo kingine leo kwa mnyama Simba Sport Club kushikilia bomba mpaka dakika 90, kuhakikisha wale wachezaji bora wa Berkane hawafurukuti.
Simba ina uwezo kwa sababu sisi tushakuwa wazoefu. Uzoefu unakuja kwanza kuanzia mechi za awali mpaka tulipofika tumekutana na timu ngumu zaidi. Tuliweza kushikilia bomba tukiwa South Africa, tumeweza kushikilia bomba tukicheza Libya. Kwa hiyo sisi kushikilia bomba si uwezo tunao mpaka dakika 90. Kwa hiyo hii mechi ya leo ni ya finali, ni mechi ambayo ina attention. Hata wao kwao ni ngumu kwa sababu ni mechi ambayo inatazamwa na watu wengi, ni mechi ambayo Simba wanahitaji matokeo na wale wanahitaji matokeo. Quality ndio itakuja kuamua. Simba ana quality kubwa. Quality ya Simba sio kuungaunga. Ni quality, alafu tunamwamini kocha, mwalimu wa Simba na mbinu nyingi ambazo atazitumia siku ya leo. Itatuvusha tuende kwenye finali ya mkondo wa pili.
Fadlu, pengine Fadlu leo ataweza kuwa ni ngao nyingine kwa Simba Sport Club kulifahamu soka la Morocco na kuliishi soka la Morocco.
Mbaya zaidi ni kwamba ameamua kufanya kazi kule. Kama alivyokuwa amefanya kazi South Africa, ndio vile vile na amefanya kazi Morocco. Kwa hiyo ulivyoona matokeo ya South Africa ndio matokeo ambayo unaweza ukayaona Morocco, ambayo anaweza katokea. Kufungana kabisa 1-1 au tusifungane au Simba akapata matokeo. Ni finali ya design yake. Wale wanasema ubora, ubora unakutana na nani? Umeona maana? Sababu hao watu waliokutana nao na Simba alishatoa. Kufunga goli nyingi ni aina ya mpinzani unayokutana naye. Kama mpinzani ataamua kupishana na wewe uko unacheza nyumbani, lazima matokeo yatakuwa rafiki kwako. Leo kwa Simba kwa sababu ya kujua finali, hawezi akaamua kupishana na wale mabwana. Kwanza utajitahidi kumzuia dakika 15 za mwanzo. Ukiweza kumzuia zile 15 unafunguka, 15 unazuia, mpira kipindi cha kwanza kimeisha.
Mmemaliza kipindi cha kwanza.
Mpira ni mahesabu tu. Ukiwa na mahesabu yanaenda vizuri. Mwalimu ameweza kucheza na hesabu. Kwanza kuna dakika zile 5. Zile dakika 5 zile ni za yani zile usifanye mzaha. Yaani mko razi nyinyi muda wote mipira mnapiga tu hata nje. Dakika zile 5, 5 zile.
Inatupwa nje tu.
Kumbuka zile 5 ndio zinakufungulia njia kwamba utafunga goli ngapi. Zile 5 ukidelay unaweza kufunga hata goli 3 za haraka haraka au 2. Mnakuja kukaa vizuri. Timu inacheza vizuri, mshafunga goli 2. Unaona? Kwa hiyo Simba Kwa mwalimu wa Simba anajua hilo, anajua dakika 5 za mwanzo ni ngumu mno.
Dakika za moto sana hizo.
Vibaya sana, ndio dakika ambazo inabidi Simba wacheze kwa akili sana, dakika 5. Ikifika dakika 10 watu wanakuwa kama wameanza kuzoeana. Alafu kuna dakika 5 tena za dakika zifikishe dakika 15. Pale ndo watu wanapush, jamani muda unaenda, wanapush wanapush. Ukizuia zile unabadilisha. Na nyinyi mnakuwa kama mnashambulia tena.
Nawashambulia kidogo.
Dakika 15 zilizobaki ili wasiweze kuja kwenye lango lenu. Dakika 15 za mwisho. Dakika 10 zile za mwisho zile. 15. 10 mnacheza mpira.
Mnacheza mpira.
5 mnazuia.
Mnazuia.
Kipindi kimeisha.
Inawezekana mchungaji hiyo kwa Simba hii?
Ni hesabu tu. Nasema hivi ni hesabu tu. Kipindi kimefanyaje?
Kimemalizika.
Kimeisha. Kipindi cha pili nyinyi mnaingia kwa kasi. Yaani mnatafuta goli wao.
Dakika 15 zile za kipindi.
Na wale sasa wasi watakuja kwa sababu wanajua kipindi cha pili mpira unaisha, wanatafuta goli. Ndio nimeshangaa mnapata counter goli. Kipindi kinachofuata 15 tena mnashambulia. 15 zilizobaki mnazuia. 5 za mwisho ndio unatoa mastreka. Umeona bana, mnajaza viungo wengi na mabeki.
Waingie kukaba.
Ya. Dakika za nyongeza zinaongezwa 5. Umeona bana? Cha kufanya tena mnatoa tena viungo. Mnaingiza watu wote wenye kaliba ya beki.
Waingie kukaba.
Kukaba tu mwanzo mwisho. Game imeisha.
Shughuli imemalizika.
Imeisha. Dar es Salaam kama kawaida yenu. Watu wafupi, watu warefu, wakina mchungaji, wakina nani tunajazana Dar es Salaam hapa.
Ndani.
Benjamin Mkapa.
Ndani hapa.
Ndio mtu anakula 3, anakula 5.
Watu wanasema huu mchezo wa leo utakuwa na vitu vingi sana, hususan Berkane anataka ashinde ili kwenye lenki pale amshushe Simba.
Na Berkane atakuja kufungwa kwa design anataka kuja nayo.
Kuna pressure kubwa sana leo.
Wale watacheza kama walivyocheza na wale Waarabu wenzao, wale wa Algeria. Watacheza kama walivyocheza na ile Stellenbosch. Ndio watacheza vile kwamba mechi imalizie kule. Sasa hawajui timu wanaocheza nao, ukisema umalize mechi kule inakufunga yenyewe. Sasa mtu kama Mpanzu siku ya leo ndio mtu ambao atamkaba sana.
Mpanzu kabisa.
Cha ajabu Mpanzu hata wafunga yeye. Mimi ningetamani mechi kama hii unaua winga moja.
Na winga moja.
Moja.
Kati ya Kibu na Mpanzu unaua nani?
Ya, sikiliza sasa. Unaua winga moja. Unaweka watu wa kuzuia. Yule Chamaloni anaonekana Charabu. Wote wanacheza kwa kuzuia.
Kuzuia.
Alafu Abdulrazak Hamza unampandisha juu. Anacheza kama kiungo hapa. Anacheza na kina Kagoma. Sio, umeelewa mpaka hapo?
Yeah.
Winga ya kulia au ya kushoto moja unaipumzisha. Hata ile Mpanzu unaweza kumpumzisha.
Kwa mechi ya leo apumzike.
Ya leo. Kibu kwa sababu unajua kukaba. Unamwacha Kibu. Ila kucheza kwake anacheza kama anazuia. Kwa sababu hii mechi ya leo ile Mpanzu haimuhusu sana.
Haimuhusu.
Sana.
Hamtoshambulia leo.
Yaani hii mechi inataka kuzuia zaidi na kustukiza. Yaani kufunga magoli ya kushtukiza. Si mechi ya kufunguka. Mechi ya kufunguka ndio utampenda Elia. Sio leo? Kwa sababu Elia hajui kukaba.
Yeah.
Umeelewa mpaka hapo?
Yeah.
Pili, winga hii ya huku ya Kibu akishirikiana na Kapombe. Kwa hiyo wewe kazi, kwa Kibu naomba wewe kazi kubwa kushirikiana na Kapombe.
Ndio kazi yake.
Shabalala wewe kazi kubwa ya kuifanya mshirikiane na mwenzako huyu nani? Huyu beki Chamaloni.
Chemaroni.
Umeelewa? Alafu wewe Kagoma unakuwa kama unarudi nyuma kidogo. Umeelewa?
Yeah.
Alafu Charabu kazi yako ni mipira mirefu, ikija mirefu wewe kazi yako unaipiga kwa kichwa.
Unaicheza mbali kwa kichwa.
Inakuwa kama anafundisha tena. Umeelewa bana?
Mchungaji unatoa.
Alafu kipa ile kutoka toka stoke.
Kamara huyo.
Kagolini. Kagolini. Waachia wakazi hawa. Kila mpira ukija. Tena kuna mchezo wote tumewahi kucheza sio na Libya Tripoli. Tuliingiza viungo wengi na mabeki wengi. Unaua winga moja unaongeza mabeki wengi. Bu!
Ni kule.
Mpira unaanza tena. Ukija kichwa bu! Kumbuka dakika zinaenda hapo. Lakini ukiacha wacheze, zipigane pasu. Unatafuta matatizo.
Hamuwezi kupishana nao.
Kwa maana kuna saa zitapigwa ndefu itawadondokea. Kupewa penalty rahisi.
Wako kwao.
Ya, si nyinyi mna home advantage.
Cheza kwao tunzwa.
Sasa kwa ile inatua tu. Bu, usitake pasi mkapigana pasi eti pa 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 akiunasa hawa hapa.
Wameenda kushambulia.
Bu, dakika 5 zimeisha.
Mnakuwa mnacheza na muda tu.
Dakika 5. Finali inachezwa kwa akili. Yaani kama vile hujawahi kucheza mpira vile. Bu, mbele kule wanakuja wanarudisha. Unazuia, mnapiga pasi 2 3 bu. Muda unazidi kwenda. He, dakika 15 hujapata goli. Mbona muda unazidi kwenda? Umeelewa mpaka hapo? Mnachukua mpira tena mnapiga na pasi ile pa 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 bu. Yanga amekucheza na wale Waarabu. Dakika 25 hazikuchezwa.
25 zote.
Hazikuchezwa. Kwa sababu mpira unatoka mpira mmoja inaingizwa mpira minne.
Minne.
Zile dakika za kutoa ile mipira minne na kuuacha ule mpira mmoja mpaka nje arushe, dakika mbili zimeenda. Wakacheza na muda naenda na muda, jamaa kwa mabingwa na Yanga hao walikuwa wageni kwa mashindano kama haya.
Tekniki za fainali.
Kwa hiyo mimi narudia tena, kwa mashindano ya fainali ambayo yanachezwa kwa dakika na muda, wacheze sana kwa technique.
Tekniki itumike.
Wasijaribu Simba kumiliki mpira. Yaani ukimiliki mpira mtu akiunasa umekwenda na maji. Wale wana kasi. Hapo sio kusikia, sio watasikia sio. Sababu leo nimeingia kiufundi zaidi.
Hapo anasikia mchungaji. Leo kiufundi technical.
Sijataka ushabiki. Yaani wakisema Simba pige zile pasi zao, sio wanamiliki, kwa sababu Simba ili waweze kuwini wanataka wamiliki mpira.
Wamiliki mpira hapo sisi.
Sio umeelewa? Sawa, watamiliki. Pa, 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 pa. Wale mabwana wakiunasa ni hapa.
Wana speed.
Sasa beki yetu kwa kasi ya wale mabwana tunaweza tukaiwini. Ili kuzuia hilo, usiwaache wacheze wao.
Wasikuletee madhara.
Yaani kazi yenu mkishika tu bu, mtu anapiga pasi mbili tatu bu, msicheze mpira wa kumiliki mpira. Miliki mpira ukiwa unahitaji matokeo.
Mchungaji, maombi yako yanakuonesha kuna nini leo?
Maombi mimi nishamuomba Mungu sana kwanza asubuhi, na watu kwa wamefunga, ndio wamefungulia leo. Umeona? Wamefungulia leo kwa ajili ya kuiombea Simba. Mungu atatusaidia mechi ya leo tupate matokeo rafiki. Kumbuka tunacheza away.
Matokeo rafiki.
Rafiki ndio kitu cha kumuomba Mungu, tupate matokeo rafiki ambayo atatupa nguvu kuweza kupindua tukiwa Benjamin Mkapa.
Sio Zanzibar.
Benjamin Mkapa. Mimi najua atacheza Benjamin Mkapa. Ndio hilo ambalo tunaliomba kwa Mungu. Mungu tupe, tusaidia. Kama tunafunga tufunge goli moja. Kama tunapata sare ya kutofungana. Kama tunapata sare ya 1-1 au 2-2. Ndio hicho ambacho tunakitaka sisi. Ndio tukiomba sisi.
Mnakiomba nyie.
Ili tukija Dar es Salaam ndio tunapindua kwa michezo yetu tunaofanyaga. Michezo ipi? Maombi, mashehe ndani ya uwanja.
Ndio michezo yenu.
Ndio michezo yetu sisi. Michezo yetu sisi ni maombi tu. Basi.
Maombi, sio michezo mingine.
Sisi hatujui mambo mengine, sisi ni maombi tu. Kwa hiyo hili ndio ambalo tunaliomba. Na wana Simba wote wanaomba hilo litokee. Na ikitokea unaweza ukashinda kwao, unashinda. Mbona kuna mechi Simba wewe kameshinda?
Kampiga faction.
Nyumbani. Kwa hiyo mechi kama ile ikitokea unapata nafasi unatumbukiza goli. Unazidi kuwapa mzigo.
Mnashinda.
Alafu Mungu hivyo ajabu, unaweza kushangaa Simba anapata goli 2 bila.
Kule.
Mpira. Mpira. Usikate tamaa ndugu yangu. Niliona ile mechi ya National na Mamelodi. National wakajua tayari kwa hali ya South Africa hii. Jamaa wameenda kufungwa kwa kule kule goli moja.
Kaenda kushinda kule kule.
Hangaika hangaika na wewe, hangaika hangaika na wewe, biashara ikawa imeisha. Kwa hiyo finali zina technique, ukipata nafasi itumie.
Shughuli imeisha. Na nyie mchungaji, kwa kauli yako mnategemea maajabu ya fainali.
Sio maajabu. Yaani matokeo kwa ujumla, Simba mimi swala langu lile lile, Simba bingwa. Haijalishi matokeo gani tutakayopata kule. Sisi tunachotaka tupate matokeo rafiki and then tuje Dar es Salaam, tuje tuchukue ubingwa. Haiwezekani Yanga alete kombe hapa, acheze finali, ashindwe kuchukua.
Yeah.
Simba acheze finali 93 ashindwe kuchukua. Hii iwe mara ya tatu? Hapana.
Inakuwa ngumu sana.
Haya inakuwa ngumu sana. Yanga kashindwa kulileta, Simba kashindwa kulileta kipindi kile. Nafasi hii tulioipata, Mungu atusaidie tulete kombe ili na sisi Yanga mwaka kesho na yeye aingie katika mfumo kusema nao analeta kila bingwa. Tushindane kwa vikombe. Hayo ndio maendeleo.
Mnapeana wasema ile chachu ya kufanya vizuri.
Hivi unajua kwamba Simba akichukua ubingwa maendeleo atakuwa hivi, Yanga atasajili mwaka kesho? Kama Simba atabeba ubingwa.
Atabeba ubingwa.
La la la, Yanga atasajili, watavunja mpaka kabati. Walete watu nao wachike finali au wapi.
Walete watu wazito.
Sasa finali zina shida moja. Unaweza kuwa na timu bora sana finali usicheze. Yaani ndio cha ajabu ya finali, si kwa nini?
Finali hiyo.
Yaani mimi nasikitikia ile timu kutoka ile Libya Tripoli. Ilitoka timu bora sana.
Kuna kikosi.
Vibaya, na ile timu kama itabaki mwaka kesho itasumbua sana. Sababu wana watu wenye uwezo mkubwa. Ndio maana nasema kama ikitokea Simba kachukua ubingwa, Yanga mwaka kesho atafanya vizuri.
Atafanya vizuri.
Lazima. Kwani sisi kufika finali hapa si Yanga kafika finali?
Kwa hiyo nyie mko mnamtazama Yanga.
Yanga kafika finali kwa mashirikisho, makelele ilikuwa kama haya. Sasa sisi tumthibitishie nyinyi mlishindwa, sisi tunalileta.
Kombe.
Kombe. Na vitu vyote vinaanza na Simba. Vyote. Simba Day, kuvaa viatu, kuvaa soksi, kila kitu vinaanza na Simba, Yanga anakuja anaiga. Sema mpaka hapo.
Yeah.
Kwa hiyo kuleta kombe na marehemu ashasema timu hiyo ya kwanza, marehemu Magufuli, timu hiyo ya kwanza ya Simba kuleta kombe Tanzania. Na kweli mwaka huu ndo tunaileta kwa mara ya kwanza.
Ndio. Kwa mara ya kwanza
Tukileta kwa mara ya kwanza Yanga naye aje? Aje aige.
hajalete. Mchungaji, tumalize lai yote kwa wanasimba kuelekea mchezo wenu dhidi ya Berkane.
Rai wana Simba waendelee kuomba. Sisi silaha yetu kubwa ni maombi.
Kuna watu silaha yao ni shiriki, waache waendelee.
Kuna watu kumbe sahau shirki.
Ni shiriki. Sisi silaha yetu ni maombi. Na silaha yetu kwa sababu ya maombi haijawahi kushindwa. Kwa sababu Mungu waga anasikia.
Yeah.
Imeandikwa sikio lake sio zito hata lishindwe kusikia. Na imeandikwa mkono wake sio mfupi hata ushindwe kuwafikia.
Kwa
Kwa hiyo kwa maombi haya Mungu atatusikia, na kwa sikio lake atatusikia, na kwa mkono wake ataiongoza Simba leo kupata ushindi.
Ubaya ubwela.
Mungu awabariki sana.